Wakati tuna masikitiko kidogo kutokana na wenzetu ambao watapoteza kazi kutokana na usitishwaji ule wa kutengeneza ndege zile za Boeing 737. Katika habari za uchumi leo kwenye Clouds Habari, ili kuhakikisha kwamba sekta ya utalii inakuwa, ni lazima wananchi waweze kujitokeza na kufanya utalii wa ndani, ambapo sasa kwa kufanya hivyo ni kuongeza idadi ya watalii na kukuza uchumi kiujumla wake. Na kampuni ya simu za mkononi Tanzania ya Vodacom, I mean, ya Vodacom Tanzania kwa kushirikiana na kampuni ya World Remit wameanzisha huduma inayowezesha watumiaji wa M-Pesa zaidi ya milioni 10 kupokea pesa moja kwa moja katika akaunti zao kutoka kwa marafiki na familia wanaosafiri na kufanya kazi nje ya nchi. Taarifa ya Haika Sanga kutoka mkoani Songwe inasomwa hapa na Asia Matona.
Hifadhi ya pori la wanyama la Lukwati Piti linapatikana wilaya ya Songwe mkoani Songwe, ambapo asilimia 83 ya pori hilo lipo Songwe na asilimia 17 zikiwa Chunya mkoa wa Mbeya, na serikali imekuwa ikipata mapato kupitia pori hili ambalo ni kwa ajili ya uwindaji. Jembe Crispo ni meneja wa hifadhi ya wanyama pori hilo, anaeleza zaidi.
Eneo hili la Lukwati na Piti kimsingi ni hifadhi mbili ambazo zilianzishwa kwa GN mbili tofauti. Yaani makusanyo yetu kwa mwaka ni wastani wa bilioni 1.3 mpaka bilioni 1.5. Na hiyo inatokana na makusanyo yote, kwa sababu unaposema makusanyo kwenye uwindaji kuna ada ya kitalu, kuna ada ya wanyama wanaowindwa, hifadhi conservation fee, lakini pia tuna mtalii akishawinda tunammilikisha nyara. Sasa kuna ada ya kumiliki nyara pia. Kwa muunganiko wa hizo ada ziko kama tano, ndo makusanyo hayo yote.
Licha ya pori hilo kuingizia kipato taifa, lakini bado linakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo miundombinu, ambapo mkuu wa mkoa wa Songwe Brigadier General mstaafu Nicodemus Mwangela amefika katika pori hilo na kusema kuwa urekebishwaji wa miundombinu ni muhimu kwani linachangia mapato. Na kampuni ya simu za mkononi Tanzania Vodacom Tanzania kwa kushirikiana na kampuni ya World Remit wameanzisha huduma itakayowezesha watumiaji wa M-Pesa zaidi ya milioni 10 kupokea pesa moja kwa moja katika akaunti zao kutoka kwa marafiki na familia wanaosafiri na kufanya kazi nje ya nchi. Epimack Mbeteni ni mkurugenzi wa huduma za M-Pesa, akizungumza wakati wa kutambulisha huduma hiyo anabainisha.
Na hii imewezeshwa kwa ushirikiano kati yetu kama M-Pesa pamoja na kampuni ya World Remit ambayo ni kampuni inayoongoza kuruhusu au kurahisisha utumaji wa fedha kutoka nje ya nchi. Kwa hii inamaanisha kwamba wateja wa M-Pesa sasa wanaweza kupokea fedha kutoka mataifa kama Uingereza, Marekani, Sweden, Afrika Kusini na mengineyo mengi, nchi zaidi ya 50, na hiyo fedha ikaingia kwenye akaunti zao na wanaweza wakaitumia kwa matumizi yoyote ile ikishaingia kwenye M-Pesa.
Kwa upande wake, meneja wa World Remit Tanzania Cynthia Ponera amebainisha kuwa huduma hiyo ya kuhamasisha pesa kwa Tanzania inakuwa kwa zaidi ya asilimia 100 mwaka hadi mwaka.
Hizo hela zitaingia hapo kwa hapo, and itawafurahisha sana kwa sababu wakati wa Christmas ndio watu watapata zawadi na kupokea mambo mbalimbali kutoka kwa familia na marafiki ambao wako kwenye hizi nchi tofauti.
Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, mwaka 2017 wahamiaji wa Kiafrika walituma dola bilioni 38 kurudi nyumbani, ambapo mwaka huu inakadiriwa kufikia bilioni 39.6.
Asante sana kwa sababu ulichagua Habari Clouds na umekuwa pamoja na mimi. Nataka nikuache kwenye mikono salama sasa ya Sports Lady Fatuma Likwata ili aweze kutembea nawe vizuri, kisha atakamilisha habari usiku huu wa leo. Usimchukulie mtu poa yeyote ambaye unakutana naye, kwa sababu hujui kesho ya kwake itakuwaje. Heshimu kila mtu ambaye unakutana naye, right?
Keo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.